Pendo, mambo?
Poa.
Uko poa kabisa?
Mm.
Bwana, hapa Mlimani City leo wananchi walikuwa wamekuja kuzindua jambo lao la swala la jezi kuelekea msimu huu mpya ambao unatarajia kuanza. Wewe ni mwananchi pia.
Ndio.
Nataka niambie jezi ambayo ulivaa wewe hapa kuitangaza ni jezi gani, lakini mmezindua jezi 10.
Mm. Mm. Hii ni jezi ya maofficial ndio ambaye hii nilovaa mimi ni ya official. Ndio jezi ambaye nilivaa na mimi kama official nilienjoy kupatia jezi iko hivi.
Ndio, katika sokoni unaona hii zimezifunika zile za misimu miwili nyuma kwa sababu Yanga waliseti standard yao.
Ya, lazima zifunike kwa sababu huu uzi ni original ambaye ni zote ni original, lakini huu uzi sasa umeletwa kimtindo wa kivyake na unavutia machoni, hata yani ukiwa kule kwenye mpira, ukiwa nyumbani umekaa una jezi yako ya kuvaa. Kwa hiyo wameweza kutudesignia jezi tofauti tofauti.
Ndio. Msimu huu ambao unatarajia kwenda kuanza, unadhani utakuwa ni wa aina gani kutokana na usajili ambao umeweza kufanya?
Unajua kazi ulivyotoka unakuwa ni mjinga kwa sababu lazima uulize eti njia hii itapita wapi, njia hii itapita wapi, lakini wakati wa kurudi hauulizi. Kwa sisi tunarudi, wapinzani wajipange.
Ndio. Manara ameanguka sasa, amekuja kwa wananchi. Anasema na kauli yake na slogan yake, we are champions.
Manara hajaanguka. Manara alipotea njia. Alikuwa kule alipokuwa alikuwa hajui kama anatapatapa. Sasa karudi nyumbani.
Ndio.
Sasa kurudi nyumbani Manara, sisi tumemkaribisha kwa sababu Manara ni mwananchi.
Ndio. Kwa hiyo ni mwanampotevu manake.
Ukimwangalia tu ni mwananchi. Kwa hiyo karudi nyumbani. Kwa hiyo Manara karudi nyumbani, na kama vitabu vinavyosema, mtoto akisema baba ni mimi nimerudi, anapokewa. Kwa hiyo sisi tumempokea Manara kwa mikono miwili, tunamkaribisha, tunamuomba sasa hivi inatakiwa ni kazi iendelee.
Ndio, tumalize na hili Pendo. Wiki iliyopita tu kidogo, siku chache nyuma, ulichezesha pambano kubwa lenye mvuto zaidi Tanzania kati ya Twaha Kiduku na Dullah Mbabe. Twaha akachukua bwana ushindi wake pale na akapewa crown yake. Lakini kuna mshabiki aliniuliza akasema, bwana refa yule kama alibeba Twaha ile katika raundi ya kwanza hivi, wewe una nini cha kumwambia? Manake mimi sio mtaalamu sana katika masuala ya ndoa.
Kwa sababu natamani mimi nimuulizie mtu amebebwa vipi? Je, nilimbeba mgongoni?
Kwa maana anasema pale kwenye kuhesabu.
Nilimshika mkono?
Kwenye kuhesabu ndo alikuwa na mantiki yake inalenga pale kwamba kama ulikuwa na delay.
Siku delay, alo delay ni Dullah. Hata mashabiki zake umemuona. Kamaliza kupiga ni professional. Ukishampiga mtu unatakiwa ukimbie kwenye neutral corner, ukatulie, referee aendelee na kazi. Yeye ameendelea kuzunguka kwenye ringi. Mimi siruhusi kumhesabia nani bondia yuko chini na huyu mwingine anazunguka zunguka kwenye nini? Kwenye ringi. Hiyo ni sheria, sio ombi. Mimi nasimamia sheria, siko kwa ajili ya kuvunja sheria.
Ndio.
Kama nilikuwa nasimamia sheria, nilipaswa kumrudisha nani Dullah wapi? Kwenye kona yake ili niweze kumhesabia huyu nani Twaha Kiduku. Yaani nilimhesabia Twaha Kiduku kwa muda mwafaka na nilihesabu mpaka 8 6 nadhani au 5 alisimama, nilimuuliza mpaka 7 8, nikamuuliza unaweza kuendelea, akasema anaweza kuendelea. Nikamruhusu aendelee na nani ya mechi.
Shukrani.
Karibu.
Kwa